Hao wamesema kuwa Wamalwa ana nafasi nzuri ya kutoa kiti hicho kutoka kwa gavana wa Nairobi Evans Kidero ikilinganishwa na wanasiasa wengine wa Jubilee ambao walikuwa wametangaza nia yao. Walikuwa wakizungumza katika kanisa Katoliki la Kiambu.
Kule Nairobi, kiti cha gavana wa Nairobi, na mnajua wakati huu kiti hicho kiko na upinzani. Tusipojipanga tutapangwa.
Watu wa Kiambu, pahali ambaye kuna kura mingi sana ambayo wanapigia Nairobi. Ukisimama gavana wa Nairobi, sisi watu ya Kiambu tutakuunga mkono, uchunge masilahi yetu huko Nairobi, na sisi tunajua wewe utafanya kazi na njia moja na roho moja.
Pia baada ya kunikaribisha Maji House, nimesikia anataka kunikaribisha Nairobi. Si mnajua alikuwa Nairobi, na tunaamini alikuwa ameshinda kile kiti, lakini kuna mambo yalitokea. Lakini amenieleza amehama Nairobi, na yeye sasa kuna kitu anatafuta hapa Kiambu, na nafikiri ni maombi yenu na kura zenu ndio zitaamua ile ndoto yake. Na yeye kunikaribisha Nairobi, nataka nimwambie asante. Kwa sasa bado nina kazi ya maji na tunaenda kuchapa hii kazi kuhakikisha tunaikamilisha kabla ya uchaguzi ujao. Lakini ikifika 2017, mimi nimeeleza watu haswa kule Western tukiwa na Mheshimiwa Kombo ya kwamba ile gari ambayo tayari Mheshimiwa Uhuru amekabidhiwa ufunguo wiki hii ni basi mpya kabisa. Yeye ndio dereva wetu na kondakta wetu ni William Ruto.
Na wasimamizi wakuu wa shirika la wanyamapori nchini wamefanya mkutano wa dharura katika makao makuu ya shirika hilo. Duru zinaarifu kuwa mkutano huo unaoongozwa na mkuu wa KWS Joel Kitili unajadili matatizo ya usimamizi wa shirika hilo. Mwanahabari wetu Ali Manzu yuko katika maeneo hayo na sasa tunaungana naye moja kwa moja ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na masuala ambayo yamejiri katika mkutano huo. Ali Manzu, wapo unanipata? Je, ni masuala gani ambayo yanaathiri idara ya ama KWS?
Asante sana Mary Kilobi na kupata vyema kabisa kutoka studio. Mtazamaji, tuko katika makao makuu ya shirika la hifadhi la wanyamapori hapa nchini Kenya, ni KWS yaliyoko hapa jijini Nairobi. Kinachoendelea hivi sasa mtazamaji, katika afisi zao ni mkutano wa dharura ambao uliitishwa mapema hii leo, na kufuatia duru hizo ni kwamba mkutano huo hivi sasa unaendelea mtazamaji, na mkutano ambao kama alivyokuelezea hapo Mary Kilobi unaongozwa na mkurugenzi mkuu wa shirika hili Joel Kitili, ambaye pia aliwasili katika mkutano huu mapema mwendo wa saa 8 hivi ama saa 9. Na kufikia hapo, wanahabari tumekuwa hapa nje tunasubiri kusikia kile ambacho kitakachoendelea, lakini kukuarifu tu ni kwamba kumekuwa na matatizo. Hii ni kulingana na duru ambazo zinafanya kazi na shirika hili ambalo ni shirika kuu la hifadhi la kitaifa hapa nchini Kenya, kwamba kumekuwa na matatizo ambayo yamekuwa yakilizonga shirika hili, na mojawapo ya matatizo hayo ni usimamizi ambao uliopo hivi sasa. Baadhi ya watu ambao nimezungumza nao ni maafisa wa ngazi za chini mtazamaji, lakini kutokamana na mazungumzo yetu ni kana kwamba yani kuna tatizo kuu ambalo limeanzia katika usimamizi mkuu katika shirika hili, na ni tatizo ambalo limepelekea usimamizi wa mazingira hususan ya wanyamapori kuonekana kana kwamba yanateteleka. Hata hivyo, walioko katika mkutano huu mtazamaji, kando na mkurugenzi mkuu, pia kuna manaibu wake ambao wako hapa pia, na pia nimeona sura ambazo ni wasimamizi wakuu wa baadhi ya mbuga za kitaifa hapa nchini Kenya ambao wote wameitwa kwenye mkutano huu wa dharura ili kutaka kujua mbivu na mbichi ya matatizo ambayo yanayozonga shirika kwa ujumla. Baadhi ya watu ambao nimezungumza nao vile vile wameniarifu kwamba kuna matatizo ya fedha katika halmashauri, manake wanaposukumwa katika kazi zao za nje, mara nyingi wanasema kuna fedha ambazo wanazohitajika kupewa ili ziwasimamie katika shughuli zao, kama ni sehemu za malazi, sehemu za kula na vitu kama hivyo. Lakini kwa bahati mbaya, baadhi ya wale wasimamizi wa ngazi za chini ambao tumezungumza nao wamenidokeza kwamba kuna mambo kama hayo ambao yaliondolewa na usimamizi mpya ambao ulichukua hatamu ya uongozi katika shirika hili ambalo linahifadhi mazingira ya wanyama na mambo kama hayo. Na pia wamesema kwamba katika siku za hivi karibuni ni hali ambayo imekuwa ikiendelea kudorora, kumaanisha kwamba ni tatizo.
Tatizo limekuwepo kwa muda mrefu, hivyo basi ni wakati sasa wakae chini ama vichwa viwekwe chini vya wasimamizi wakuu wa shirika hili la KWS na kuona ni vipi wanaweza kutatua matatizo yaliyoko. Na nimejaribu kuzungumza nao pia kuwauliza iwapo labda kuna matatizo ya ufadhili, manake ni shirika ambalo fedha zake nyingi zinatoka kutoka kwa wafadhili ambao ni wapenzi wa mazingira ya wanyamapori na vitu kama hivyo, na wakanambia hakuna tatizo la fedha ama usimamizi wa fedha, isipokuwa kwamba tu labda ni utumizi mbaya wa fedha hizo, manake kukatiwa fedha kutokamana na sababu ambazo hazieleweki kwao ndio jambo ambalo limewatia wasiwasi. Ni kwa nini, ni kipi kinachoendelea katika shirika hili ambalo lina hifadhi wanyama wa pori hapa nchini Kenya. Hivyo basi hivi sasa tuko hapa nje, mtazamaji, tunasubiri kusikia kutoka kwa mkurugenzi mkuu ambaye hivi sasa anaendeleza kikao na baadhi ya wasimamizi wakuu ambao wamekuja hapa, wameitwa kutoka maeneo mbalimbali yakiwemo kama maeneo ambayo yanahifadhi mazingira ya wanyamapori kama vile yale ya kitaifa, na wote wako hapa hivi sasa kujadili matatizo yaliyoko. Na vile vile duru zinatuarifu kwamba kuna muda tu mchache umetolewa na serikali kuu, siwezi kutajia ni kina nani, manake hatuna uhakiki na taarifa hizi mtazamaji, kwamba kumetolewa muda kuleta suluhu katika matatizo yaliyopo katika shirika hili la KWS ili kuona kwamba utendakazi wake unaendelea vyema kabisa bila changamoto za aina yoyote. Kwa hivyo tutasubiri kusikia kutoka kwa msimamizi mkuu baada ya kukamilisha mkutano wake na wasimamizi wengine ambao hivi sasa wanaendelea na kikao chao. Labda una lolote la kuulizia Mary Kilobi kutoka upande wa studio?
Naam, kwa sasa shukran sana Ali Manzu, umeweza kutueleza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea, na tunatumai kwamba katika muda ambao si mrefu baada ya mkutano huo kuweza kukamilika utaweza kutueleza zaidi kuhusiana na yale ambayo yamejiri. Na basi tukiendelea na taarifa zetu, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amewakejeli viongozi wa CORD kwa kile ambacho amesema kuwa ni mbinu mbaya ya kutatua mizozo. Akizungumza katika kaunti ya Embu kulipoandaliwa maombi dhidi ya wanafunzi kuendeleza kuteketeza shule, Muturi amesema mzozo wa IEBC ulitakiwa kutatuliwa kwa njia ya heshima na uwajibikaji.
Your Excellency, you have seen even old men and women even lying on roads, kwa barabara, they are still saying. Because they are still saying, because it is there in Article 37 of the Constitution, the right to demonstrate. And when you are demonstrating, you can even lie on the ground kwa barabara, watoto wakipita wako kwa matatu wakuulize, "Hey, daddy, vuka. Tunapita, tafadhali simama kando." Na unasema, "No, I'm expressing myself." Kujigaragaza kama punda. You are still expressing yourself. Why am I saying this point? Because that Article 37 allows Kenyans that much freedom. We must appreciate that every freedom also comes with responsibilities.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, wakazi wa eneo la Makupa na viungani mwake katika kaunti ya Mombasa wamefurahia riziki ya bure kutokana na kuanguka kwa gari moshi la mizigo lililokuwa likielekea Uganda. Inaarifiwa kuwa gari moshi hilo lilikuwa limebeba mabehewa mawili makubwa yaliyokuwa yamesheheni ngano, lakini kutokana na dosari ya reli katika eneo la Makupa, mabehewa hayo yakatumbukia baharini. Iliwabidi maafisa wa polisi kufyatua risasi hewani ili kuwatawanya raia waliodai Mwenyezi Mungu amewashukia. Inakadiriwa kuwa behewa hilo ama mabehewa hayo yalikuwa na mizigo ya thamani ya shilingi milioni 9.
Kabisa hatukukusudia kwamba hili bogi lianguke, lakini tunaomba hata mapolisi walio hapa waturuhusu na sisi tupate riziki yetu, ndugu yetu, tafadhali.
Ndio maana nimeona ni kama Mungu amefanya hii jambo, hii treni yaanguke, kwa sababu sisi ambao kuna wamama wanjani, wazee, na hakuna msaada yoyote tunapewa hapa. Hakuna chochote, hatujulikani sisi kama sisi ni wana Kenya, kwa sababu tunakula timboni takataka yote. Hata Mungu mwenyewe ndiye anatusaidia, kwa sababu ile chakula tunakula na vitu zenye tunashika ndio tupate riziki. Ni Mungu tu.
Nimefika hapa lakini sasa nilikosa kifaa cha kubebea, lakini nikakutana na mama hapo mmoja, mama akaniambia, "Oh, kuna ngano sasa mwenzangu chukua hii, angalau chukulie kidogo." Huyo wakati watu hawakuwa wamejazana vile wako kwa sasa. Kulikuwa na watu wachache. Mimi nikachukua nikachota yangu safi kidogo nikakimbiza nyumbani. Sasa ndio nikakimbia tena kidogo niangalie kutakuwa vipi, ndio nikakuta washikadoria washafika, polisi washaingia.
Wakaanza kusongeza watu, lakini kwa njia ya taratibu, hakuwa na ile njia ya kupeleka watu mbio mbio, ilikuwa ni njia ya taratibu.
Sasa tunaomba serikali kama serikali ya Kenya ijaribu kuweka ukarabati katika hii reli. Hii reli imepinda upande moja, hata kwa mazingira na ya wengine huku mbele mbele italeta madhara. Tafadhali wajaribu karabati hii reli iwekwe laini moja, kwa sababu hii reli ndio moja hiyo hiyo yatumika kila wakati, na wakati ikipata kama mahali penye kuna watoto wa mama na wazee, inaweza leta shida na inaweza leta mwadhara mkubwa sana.
Na mtazamaji, inapokuwa hasara kwa mtu mmoja, wengine wanafurahia hasara hiyo, na pia Mwenyezi Mungu husikia maombi ya aina yote. Na basi tukiendelea na taarifa zetu, usimamizi wa maduka ya Uchumi utachunguzwa, hali kadhalika vitabu vya hesabu kukaguliwa upya kabla ya serikali kutoa fedha zozote za kufufua maduka hayo. Msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu amesema kwamba kuna uwezekano wa serikali kutoa shilingi bilioni 1.2 kufufua Uchumi, lakini waliochangia kusambaratika kwake watafunguliwa mashtaka.
No more, no one wants to see the crooks that brought Uchumi into problems not taking responsibility for it. So there has to be a clear path to accountability. Second, that the terms of the cash injection be spelled out in clearer terms. If the government is going to provide a loan, the rates, the applicable interest rates need to be set out clearly at this point. If the government's cash injection will be turned into equity, then those terms also need to be set out clearly. Thirdly, the soundness of Uchumi's turnaround plans need to be tested to answer the question, what is different now? As in, Uchumi has provided some turnaround proposals before, and the cabinet wants a clearer indication of what is new, what is sound, what is tested, what has been tested in the new proposals presented to it. And finally, that the government wants an audit of management at Uchumi to satisfy themselves that Uchumi is led by a sound and competent team. Once those proposals in those terms go back to cabinet, cabinet will make a decision.
Muungano wa wafanyikazi nchini COTU umeitaka serikali kupitia kwa Rais Uhuru Kenyatta kuunga mkono mswada uliopitishwa na bunge wa kudhibiti kiwango cha riba kinachotozwa kwa mikopo ya benki. Naibu wa kwanza wa katibu mkuu wa COTU Ernest Nadome amesema kuwa benki nyingi zinatoza riba ya hali ya juu na kuwaumiza wananchi kiuchumi, hasa wanaotaka kutumia fedha hizo kuwekeza. Bunge linasubiri Rais Uhuru Kenyatta kutia saini mswada huo na kuufanya sheria.
Who doesn't know what has been happening? The banks, year in, year out, since done the bill of the year 2000, up to now, we have continued suffering. They assured us, the banks assured us that with credit reference bureaus in place, they will now be able to reduce the bank interest. But what has happened? They have zeroed in on the defaulters, made sure defaulters do not get the loans, and those who have very good records, they have continued heaping more and more interest on those. So as Kenyans, and the president needs to listen to us. We know the Jubilee Manifesto, when the president wanted to be elected, it is very clear and is explicit in the Jubilee Manifesto. One of the commitment, one of the assurance in the Jubilee Manifesto was that once they take over power, they will initiate a process of reducing interest rate. And this is informed by the fact that when you reduce interest rate, you create wealth, you spur the economy. There is economic growth. But what has happened? It has taken long. But thank you, members of parliament. The ball now is in the court of the president. And this is the message we want to tell the president in broad daylight, that your re-election in 2017, your re-election next year will hinge on whether you are going to assent to this bill or not. You assent to this bill, Mr. President, be assured of the voice of the Kenyan workers.
Na gavana wa Meru Peter Munya amepinga madai kwamba chama cha PNU kitajiunga katika muungano wa kuunda chama cha Jubilee. Munya amesema kuwa chama hicho ni imara kujisimamia katika uchaguzi. Wakati huo huo, viongozi wa vyama vya TNA na URP wametoa hakikisho kwamba uteuzi katika chama hicho utakuwa wa haki na kila chama kitapata nafasi. Mwanahabari wetu Nick Wambua anaarifu.
Wanachama wa URP kutoka eneo la Mlima Kenya wamepata hakikisho kwamba watakuwa na nafasi katika chama kipya kinachotarajiwa kuzinduliwa cha Jubilee Party. Ni swala lililozua wasiwasi baina yao, wakionyesha woga kwamba huenda wakafunikwa na wimbi la vyama mashuhuri eneo hilo kama vile TNA na APK.
Jubilee Party is starting on a very, very strong footing on principle of impartiality, fairness and equity in terms of distribution of positions.
Tutakuwa na demokrasia ile hujaona. Yule atakuwa na watu anapatiwa tikiti. Mnaelewa? Na wakati huu tutatunga sheria. We are going to make good law.
Viongozi kwenye chama hicho wanasema kwamba wasiwasi wao mkubwa ni kuhusu uteuzi wa kuwania nafasi za uchaguzi wa mwaka 2017.
Ile maneno ya zamani ya kila mtu na chama yake kule kikabila nini, hata kwa mboma wengine kulikuwa na chama zao. Unasikia chama inaitwa tip tip, ingine tap tap, ingine sisi kwa sisi, ingine nyinyi kwa nyinyi.
Muungano wa kubuni chama kimoja unajumuisha zaidi ya vyama 13 ambavyo tayari vimetangaza kuvunjiliwa mbali ili kujiunga kwenye muungano wa chama cha Jubilee. Kila chama katika kila kaunti kitachagua wajumbe 20 ambao watawakilisha chama katika mkutano wa kitaifa wa wajumbe utakaofanyika katika jiji kuu la Nairobi.
Ili tupate wajumbe, ili tupate aspirants na tupate wale watu wenye watachaguliwa, tunaomba iwe free and fair.
Gavana wa Meru Peter Munya amepuuzilia fununu kwamba chama cha PNU kitajiunga na vyama vingine kuunda chama cha Jubilee. Munya amesema kuwa nia yake ni kuunda chama hicho ili kipate kasi ya kumwezesha kuzoa ushindi wa urais mwaka 2022.
PNU is not merging. From the assurances I've gotten from the leadership of that party. I don't expect people from other parties like APK, who are already merging, to be speaking for PNU.
Macho sasa yanaangazia jinsi uteuzi utakavyotekelezwa baada ya chama hiki kuundwa. Madai kutoka kwa baadhi ya viongozi yakiwa kwamba huenda baadhi ya vyama vikasahaulika. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Na mwenyekiti wa chama cha Uzalendo Wavinya Ndeti ameutaka muungano wa CORD kumteua Kalonzo Musyoka kuwania urais kupitia tiketi hiyo, la sivyo jamii ya Wakamba itahama muungano huo. Amesema Kalonzo ana nafasi nzuri ya kukabiliana na Rais Uhuru Kenyatta. Alizungumza baada ya kufungua afisi ya CCU katika soko la Makutano katika eneo bunge la Yatta.
Kama chama cha Uzalendo tuna support Kalonzo Musyoka. Kama CORD itaweka Kalonzo Musyoka kama presidential candidate, hapo ndio tutasimama. Kama wamweki, sisi hatutasimama na wao, kwa sababu tunataka Kalonzo akuwe president wa Kenya. Sasa ajaribu akuwe president wa nini? Wa Kenya. Kwa hivyo namwambia Wetangula na Raila Odinga, this time Wakamba hatuchezi. Wakamba hatuchezi. Yule tunataka akuwe presidential candidate wa CORD ni Kalonzo Musyoka. Kama sio hivyo hatutasikizana na nyinyi.
Na gavana wa Vihiga Moses Akaranga amepuuzilia mbali wito unaotolewa wa umoja wa Waluhya. Akaranga alisema kuwa mpango huo unalenga kuwanufaisha watu wachache kisiasa na kusisitiza kuwa hayuko radhi kuhudhuria mazungumzo yanayolenga kuendeleza ajenda hiyo. Baadhi ya viongozi kutoka magharibi mwa Kenya wamekuwa wakitoa wito kwa jamii ya Waluhya kushirikiana na kuunga mkono mmoja wao katika uchaguzi mkuu ujao.
But these issues, when people now are going for the general election, that they start the time they start talking about unity of a particular tribe. No, Luhyas are there. That I don't think there have been any issues with the Luhyas.
Go to a funeral place and you'll see all Luhyas are together. That funeral has brought them together. So that unity is still there. It's only politicians who normally go into a funeral places and talk about Luhya unities. Otherwise, as Luhyas, we are united. I want to see which Luhya is not united with other Luhyas. We are united.
Na mtazamaji, basi ni wakati wa kupata mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa zetu. Usiende mbali.